Karibu tena kwenye channel ya Dostaja Daily Tips. Subscribe, like, share ili tuweze kuendelea kupata dondoo za afya. Leo tutaangalia utunzaji wa maziwa ya mama. Hii ni kwa ajili ya wale wamama ambao huenda wanatakiwa warudi kazini ilhali mtoto bado ni mdogo akiwa na miezi 3. Na kiafya mtoto anashauriwa kuendelea kunyonya hadi miezi 6 bila kula chakula wala kunywa maji ya aina yoyote ile. Kwa hiyo leo tutajifunza hatua chache ambazo tunaweza tukatumia ili kuweza kupata yale maziwa ya mama na kuyahifadhi ili mtoto aweze kuendelea kuyatumia wakati mama hayupo. Kwanza unatakiwa uwe msafi, lakini pia uandae chupa ambazo zinatakiwa ziwe safi pia ili kuweza kufanya hiyo prosesi ya kupata maziwa hayo. Mama anaweza kukamua maziwa kwa kutumia mkono au kifaa maalum, breast pump, na kuyahifadhi kama ifuatavyo. Kama huna fridge, hakikisha maziwa yako unavyokamua na kuyatunza kwenye chombo kisafi hayazidi masaa 6 hadi 8. Lakini kama una friji, yanaweza ukaweka kwenye friji kwa masaa 24. Lakini ukitaka yakae mpaka masaa 72, unaweza ukayagandisha kabisa kwenye freezer na yakawa salama. Prosesi hii inazingatia usafi wa hali ya juu, lakini pia unavyomwachia muhusika anayebaki na mtoto maagizo, hakikisha yale maziwa yanapashwa, yanapata uvuguvugu wakati wa kumpa mtoto. Basi tujitahidi kuweza kumaintain hali ya kukamua maziwa ili watoto wetu waweze kupata yale maziwa mfululizo kwa miezi 6 bila kula kitu kingine chochote tofauti na maziwa ya mama. Karibuni mno, tuendelee kujifunza. Subscribe, share na wengine, tujifunze zaidi.